Mimi naitwa Harrison Wilbard Ngowo, ni mkazi wa Arusha. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kuweza kupata nafasi ya kuweza kutoa mapendekezo yangu au na maombi yangu kuhusu uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nashukuru sana kwa kuwa tumepata rais ambaye ni mwelewa, rais ambaye ana moyo, rais ambaye anajitoa, rais ambaye ameamua kutumikia watu wa aina zote. Kwanza mimi nasema kwamba Mungu ametubariki sana kupata rais ambaye anajali watu wa aina zote. Suala la uongozi sio mchezo. Uongozi ni swala gumu ambalo linahitaji moyo na unyenyekevu hali ya juu. Tunaona rais wetu anavyojitoa, anavyotafuta fedha, anavyoweza kusikiliza shida za watu na anavyoweza pia kutimiza malengo anayokusudia. Kwa kweli mimi natoa pongezi zangu na pia naomba kama inawezekana aendelee tena hata miaka mingine 10. Kwa sababu mambo anayofanya ni mengi, ni makubwa, ni mazuri. Hawezi kamilisha yote, lakini anayofanya ni makubwa na mazuri. Tukiangalia shule, amejitahidi shule tumepata. Tukiangalia zahanati tumepata, maji tumepata, ingawa sio kwa 100%, lakini hata kama ile 85% au 90% inasaidia kuokoa unyonge tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi kwa kweli nasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ametupa mtu ambaye anajali mambo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Na hiyo kampeni tunaipokea, hatuna maneno na hiyo kampeni, tunaipokea vizuri sana. Na pia tuelewe kwamba sisi wa Tanzania vipato vyetu bado ni vidogo. Hatuna uwezo wa kuweza kulipa mwanasheria au kulipa watu ambao wanashughulika na mambo ya kupima ardhi au nini na nini. Lakini kama rais ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya sisi tuneemeke kwa hilo, tunalishukuru kwa hilo na tunalipokea kwa mikono miwili.